Ili kuweza kutengeneza mipango madhubuti ya ushindi. Haya, Jacob Masawe anaiweka huku, inachezwa kule, goalkeeper Bakari Fikirini, nafasi kwa timu, penalty. Namungo wanapata penalty. Shambulizi la kasi zaidi limewachanganya walinzi wa timu ya Ihefu. Ni mpira ambao mlinda mlango Fikirini alitoka kwa hasara, lakini licha ya kuwa mlinzi wa timu ya Ihefu kubaki kwenye mwamba wa mwisho, alishindwa kuwa mtulivu na kuweza kuondosha mpira ule, hatimaye akaucheza kwa mkono. Amepata bakshishi Kenneth Kunambi, licha ya kuwa akiwa kwa majonzi na uchungu, kadi nyekundu. Liston Hiali amempa umeme ule, wakati mlinda lango ametanda katika lango lake. Weka pale, anacheza goalkeeper Fikirini Bakari, mlinda mlango ambaye amepanda na timu hii ya Ihefu tangu ikiwa daraja la chini kabisa, na ameitumikia timu hii kwa muda wote, na hii leo amesoma. Masawe inawekwa tena, jaribu kucheza Kibairo, anaiweka tena Masawe, nafasi Mgagana upo uhali wali mkavu baada ya kosa kosa kadhaa, Namungo wanatangulia. Ni Pius Buswita ambaye alikwenda kucheza Al-Jihad kujikuta wanamuacha, ambapo mara kadhaa wamekuwa wakitumia fursa hii kupitia kwa Hassan Kibairo na Jacob Raymond Masawe. Imekuwa ndivyo ambavyo nilivyozungumza. Jacob Raymond Masawe aliitengeneza ile Pius Buswita kufanya ajizi, akajitwisha mpira ule na kumwacha Fikirini Bakari akiwa anaendelea kufikiri. Kabumbu inajaa ndani ya nyavu. Namungo 1 Ihefu 0. Ni shughuli pevu ambayo dalili zilionyesha tangu mwanzo kwamba Derek anachezwa tena, Frank Domayo anachezwa na Manyasi, Geoffrey Lusajo nawekwa kule na Domayo anacheza tena, anacheza bado, anaweka ndani ya Hamad Majimengi. Bao la pili ilikuwa ni kana kwamba mpira ule hauna madhara katika lango la timu ya Ihefu. Mlinda mlango Fikirini alifanikiwa kabisa kuucheza, lakini anaamsha tena shangwe kwa mara nyingine kwa wana Namungo FC, kinara hii leo na Frank Domayo. Ilipenyezwa ile, walinzi wa timu ya Ihefu wakajichanganya, Frank Domayo akatandika mashine, ambapo mlinda mlango Fikirini licha ya juhudi zake akacheza mpira ule, lakini hesabu hazikutosha katika harakati za kuufikia mpira ule unakwenda kwenye nyavu. Mabao ni mawili kwa Namungo na Ihefu wanaendelea kupata tabu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.